Asante kwa kuichagua God Rock Media na kusihi subscribe, lakini pia usiache kuweka on notification. Rais Joe Biden wa Marekani ni miongoni mwa viongozi wakubwa ulimwenguni ambao wanatoa lawama kwa Rais Vladimir Putin hasa kuharibu mpango mkakati wa kusafirisha nafaka kutoka katika taifa la Ukraine kwenda katika mataifa mengine ambayo yanahitaji sana nafaka hizo ili kuweza kuendesha maisha yao, na hasa akitoa udadafuzi wa kuonyesha kwamba nchi hiyo ya Urusi imesababisha baa la njaa katika ulimwengu mzima. Wiki kadhaa zilizopita, Rais Vladimir Putin alionyesha vuguvugu la kuachana kabisa na mkataba ambao ulikuwa unamtaka ashiriki vyema na taifa la Ukraine kusafirisha nafaka kutoka katika taifa hilo la Ukraine kwenda katika mataifa mengine. Na mwisho wa siku, baada ya siku chache zilizopita, aliweza kuhitimisha wazo lake la kuweza kabisa kusambaratisha mkataba huo ambao ulikuwa unaonekana kwamba ni wa muhimu sana kwa taifa la Marekani na kwa ulimwengu mzima. Wafuatiliaji wa mgogoro huu walikuja kuchunguza na kuweza kugundua kwamba taifa la Urusi kupitia kwa rais wake Vladimir Putin linatoa malalamiko ambayo ni makubwa sana ya kwamba limeachana na kufanya usambazwaji wa nafaka hizo, hasa kutokana na kile ambacho Rais Volodymyr Zelensky katika maamuzi ambayo aliwahi kuyafanya alitengeneza ukatili wa kuweza kushambulia daraja linalopatikana katika Crimea ambayo Urusi inaiongoza mpaka sasa hivi. Lakini pia sababu nyingine ambayo iliweza kutolewa na The Guardian ni kwamba Urusi iliweza kuona na kushuhudia shambulizi lililoweza kuathiri maeneo ya Black Sea, ambapo maeneo hayo ni muhimu sana hasa kwa Rais Vladimir Putin kuendesha shughuli zake ambazo ni za kiuchumi. Asante sana kwa kuichagua media hii hapa. Mimi naitwa Laban Jafet Mkanda. Bye bye mpaka wakati mwingine, kwaheri.